Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na anayemshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, tuna taarifa ya Mheshimiwa Spika, lakini kabla sijaleta taarifa ya Mheshimiwa Spika kwenu, kuna jambo moja ambalo linaleta pia changamoto katika haya ambayo tunayapitia sasa. Wako waheshimiwa wabunge ambao wanapeana vile vishikwambi ama tablet. Sasa mbunge anaweza kuwa hayupo, lakini tablet yake amemwachia mbunge mwingine, na kwa hivyo mbunge huyo anapiga yeye kura na pia anaonesha kwamba mbunge huyo mwingine yupo. Sasa inaleta changamoto kidogo, hasa kiofisi, kwa sababu mbunge anaweza kuwa hayupo na amepata changamoto huko aliko, lakini taarifa za bunge zinaonyesha kwamba yupo. Kumbe amemwachia mbunge mwingine tablet yake, na kwa hivyo huyo mbunge anakuja nayo hapa na taarifa za bunge zinaonekana mbunge huyo yupo maeneo haya. Kwa hiyo sasa, kwa hili tunalolipitia, waheshimiwa wabunge, kila mtu achukue kama ni jukumu lake kuhakikisha anaonyesha uongozi katika zoezi hili zima. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, mnatahadharishwa kuto kubeba tablet ya mtu mwingine na kuonyesha kwamba yupo wakati hayupo, kwa sababu mazingira kama hayo itakuwa ni rahisi tu kufahamu kwamba ni nani alikuwa nayo ya nani, na sasa huyo mbunge amepata shida huko aliko, lakini takwimu huku bungeni zinaonyesha kwamba alikuwepo, ama taarifa zinaonyesha alikuwepo wakati hayupo. Baada ya kusema haya, waheshimiwa wabunge, nilete kwenu taarifa ya kwanza ya Mheshimiwa Spika, na taarifa ya kwanza inatolewa kwa mujibu wa kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Waheshimiwa wabunge, kama mnavyofahamu, kwa muda sasa tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa CORON'A, yani COVID-19 hapa bungeni. Pamoja na jitihada hizi, tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya CORON'A, na baadaye akathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya CORON'A. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anataka kuchukua fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza Tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya CORON'A kwa kufuata maelekezo ambayo tumekuwa tukipeana mara kwa mara. Sasa pamoja na maelekezo haya, humu bungeni tumekuwa tukisisitizana kila wakati kwamba mbunge anayeingia bungeni ambaye ni zamu yake kuingia akae sehemu yake, asikae sehemu ya mbunge mwingine. Akikaa sehemu ya mbunge mwingine, tukianza kufuatilia nani alikaa karibu na nani, huyu mbunge anayezunguka humu bungeni na kukaa kwenye viti vya wengine atatupa wakati mgumu. Kila mtu aone hili linamhusu yeye kama sehemu ya jamii, lakini pia kama kiongozi anayetamani yeye kujilinda na kulinda watu wengine. Kwa hiyo tujitahidi, waheshimiwa wabunge, sana kukaa sehemu zetu ili usitoe virusi sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Lakini pia iwe rahisi kufuatilia kwa uongozi kwamba huyu alikuwa anakaa hapa na changamoto imetokea hapa, tunaweza kuwafuatilia hawa. Sasa ukiwa unazunguka kila sehemu na unakaa kila sehemu, unatumia kisemeo chochote, unakuwa unatuweka sisi sote katika mazingira hatarishi, na hata hizi hatua tunazozichukua itakuwa inatuia ngumu sana kuendelea na huo utaratibu. Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kikao hiki cha leo kuahirishwa, natangaziwa kwamba wabunge wote mtatakiwa kuondoka kabisa maeneo ya bunge ili kutoa nafasi kwa ofisi na wataalamu wa Wizara ya Afya kuendelea na zoezi la kunyunyiza dawa za kutakasa eneo la bunge. Kwa hivyo, baada ya kuahirisha shughuli hizi za bunge, waheshimiwa wabunge wote, kila mtu atatakiwa kuelekea nyumbani kama mlivyoshauriwa na Mheshimiwa Spika. Watu mtoke bungeni, nyumbani, bungeni. Kwa hiyo bunge hili tutakapoahirisha, wabunge mnatarajiwa kuelekea majumbani kwenu, wakati hapa bungeni tutafanya hilo zoezi la kutakasa eneo ama kwa lugha ya Kiingereza decontamination. Waheshimiwa wabunge, ninayo taarifa nyingine ya kutoka kwa Mheshimiwa Spika kwa kutumia hiyo hiyo kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2016. Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika anapenda kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare amefariki alfajiri ya leo tarehe 20 Aprili 2020 katika hospitali ya Rabininsia jijini Dar es Salaam alikokuwa amepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo, taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya bunge pamoja na familia ya marehemu. Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu ushiriki wetu katika mazishi. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu hadi kesho tarehe 21 Aprili 2020. Waheshimiwa wabunge, naomba sasa tusimame kwa muda wa dakika moja kama ishara ya kumkumbuka na kuomboleza kifo hiki cha mwenzetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa Bunge, baada ya taarifa hizi za Mheshimiwa Spika, naahirisha shughuli za Bunge mpaka siku ya kesho tarehe 21 Aprili 2020 saa 8 kamili mchana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.